Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi C, kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo kundi hili tunakwenda kulitazama kwa sababu ndipo anapotokea mwakilishi pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe kundi hili linaundwa na miamba ya soka minne ambayo inafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Tukienda kuanzia kwanza, ngoja tujikumbushe mpaka sasa timu hizi zote zimeweza kucheza michezo minne, na katika michezo hii minne michezo ya mzunguko wa nne ndani ya kundi hili C imeweza kumalizika siku ya jana, ambapo tulishuhudia katika nchi ya Guinea basi Horoya walikuwa wenyeji wakiwaalika Raja Casablanca, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa klabu ya soka Raja Club Athletic kuibuka na ushindi wa bao 3 mbele ya kikosi cha Horoya. Kwa hiyo Raja wanakuwa sasa wamecheza mchezo wao wa nne, lakini Simba walikuwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Vipers kutokea nchini Uganda, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Sasa kwa upande mwingine, huu ndio msimamo wa kundi C, kundi ambalo linaundwa na Raja Casablanca, Simba, Horoya bila kuwasahau Vipers. Tukienda kuanzia kwa timu ambayo inaburuza mkia, yani nafasi ya nne ni Vipers. Vipers wamecheza mechi nne. Katika mechi hizo nne wamecheza, hawajashinda mchezo hata mmoja, wamedraw mechi moja, wamepoteza michezo mitatu. Vipers haijafunga goli hata moja, huku wao wakiruhusu mabao 7. Vipers ana pointi 1 na tayari ameshatolewa katika kundi hili, yani kwa maana kwamba kwa sasa anakwenda kumalizia mechi zake mbili dhidi ya Raja pamoja na Horoya, lakini mpaka sasa ameshatolewa katika michuano hii kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande wa timu ambayo inakamata nafasi ya tatu ni Horoya kutokea Guinea. Horoya wamecheza michezo minne, wameshinda mchezo mmoja, wamepoteza michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Horoya yeye amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu mabao 5. Kwa upande mwingine Horoya ana alama 4. Alama hizi 4 zinamfanya Horoya kukamata nafasi ya tatu katika kundi C. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na miamba Simba Sports Club. Simba amecheza mechi 4. Katika mechi 4 alizocheza ameshinda mechi 2, hajadraw mechi hata moja. Simba Sports Club ameweza kupoteza mechi 2. Simba ana alama 6 huku akiwa amefunga magoli mawili na yeye kuruhusu mabao 4, kwa maana kwamba Simba ana negative ama anadaiwa magoli mawili. Lakini anayeongoza katika kundi ni Raja Casablanca, Raja Club Athletic. Wao wamecheza mechi 4 na mechi hizo 4 zote wameshinda, wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu goli moja. Raja Casablanca ana alama 12. Alama hizi 12 zinamfanya yeye kufuzu moja kwa moja hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba yeye ana alama 6, amebakiza mechi 2. Katika hizi mechi 2 ambazo Simba amebakiza, basi hata akishinda atafikia alama 12 hizi ambazo anazo Raja, lakini Horoya, Vipers wote hawana uwezo wa kuzikutia hizi pointi ambazo anazo Raja. Kwa hiyo Raja ndiyo maana ameweza kufuzu. Lakini kwa Simba ili aweze kufuzu, basi mchezo unaofuatia katika dimba la Mkapa dhidi ya Horoya, Simba anahitajika kupata alama 3, kwa maana kwamba akipata alama 3 akienda kuongezea na hizi 6 atakuwa na alama 9, huku akimwacha Horoya akibakia na alama zake 4. Kwa hiyo Simba moja kwa moja akiwa na alama 9 basi atakuwa amefuzu. Kwa hiyo mchezo wa Simba dhidi ya Horoya wiki ijayo siku ya Jumanne basi utakwenda kuamua hatima yake ya kuweza kusonga mbele hatua ya robo fainali ya kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba ni mguu ndani mguu nje kuingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.